Kuhamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanaweza kuchanja kwa wingi. Wenzetu sisi huko tunaangalia mpira sasa hivi Ulaya huko wamerudi viwanjani kwa wingi, na sio kwamba tu wamerudi viwanjani. Huko nyuma tulikuwa tunaona mechi zao zinachezwa zikiwa tupu, lakini leo hii wamerudi viwanjani kwa sababu ya chanjo. Chanjo ndio imerudisha watu viwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati wenzetu wanarudi viwanjani, sisi huko Afrika ambao ndio tulikuwa tuko viwanjani tumeanza kutokuwa viwanjani. Na nanyeni mashahidi hapa, kuna mechi zetu nyingi hapa zimechezwa zikiwa hazina watazamaji. Na bahati mbaya waandishi wa habari, siku moja nikawa naona mtu kaandika pale akijaribu kuonyesha kwamba TFF ndo tumewaangusha. Hapana, kuna changamoto nyingi. Sisi tunapambana kila wakati kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi huko viwanjani, lakini imekuwa ina changamoto kubwa. Unaweza kuona mechi zetu nyingi zimezochezwa, hata timu zetu zilipoenda nje ya nchi huko wameshuhudia. Niliona juzi mechi kule Yanga wanacheza uwanja upo mtupu, wanakuwepo tu wale washabiki 100 au 150 ambao hata sisi wanakuwepo hapa, watu tunaruhusiwa. Lakini tulienda Kongo kule RDC, si ndio Ndimbo, mechi ilikuwa na yenyewe uwanja mtupu, waliokuwepo Djibouti wanajua. Na sasa hivi tuna mechi nyingine ambazo zinakuja za kimataifa. Tumekuwa tunafanya mawasiliano na FIFA pamoja na CAF ili mechi zetu ziweze kuwa na watu viwanjani, lakini hadi sasa hivi bado hatujapata hiyo ruhusa ya mechi hizo kuwa na watu viwanjani. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, lakini na wamekuwa wanatoa sababu nyingi. Kwa hiyo tukasema na sisi sasa tuna nafasi kama waandishi wa habari, taasisi kama TFF kwa kushirikiana na mamlaka za nchi ambazo zimepewa majukumu hayo, kuhakikisha kwamba tunahamasishana tuweze kuchanja. Naamini tukichanja kwa idadi kubwa, maana yake itasaidia pale tunapokuwa tunaomba watu warudi viwanjani, itakuwa ina maana kubwa hususan kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa ni kwamba tunahamasisha, na atakuja kuongea mratibu hapa ambaye ana wajibu mkubwa. Tunahamasisha kwamba watu waweze kuchanja, na tumeanza na Project Clear kwenye hili la ngao ya hisani, na tutafanya kampeni kubwa kubwa kweli kweli. Na baada ya ngao ya hisani kwenye mechi zetu za ligi kuu na mashindano mengine yote ambayo yako chini ya TFF pamoja na mechi za kimataifa ambazo zinahusu timu ya taifa, tutaendelea na hii kampeni kila wakati ili kuhakikisha kwamba tunachanja kwa namba kubwa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walichanja mapema sana. Naamini siku ya kwanza wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia akiwa anachanja, na mimi nilikuwa ni watu ambao walichanja pale. Na naamini toka siku ile nimechanja hadi leo hii sijawahi kupata changamoto yoyote toka nilipotoka siku ile pale. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni kitu ambacho kina maana kubwa. Na kuchanja haujilindi wewe peke yako tu. Sisi wengine ambao ni wazazi tunawalinda watoto wetu, lakini ni wote tuna wazazi, tunawalinda wazazi wetu, tunalinda marafiki na jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo ni jambo kubwa unapokuwa unachanja, haujilindi wewe peke yako tu, unawalinda na wengine. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba waandishi wa habari mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnaendelea kutoa hii habari kwa kiwango kikubwa, na hasa nyie ambao ni waandishi wa habari za michezo, wote tunaamini kabisa kwamba michezo ina nguvu kubwa. Kwa hiyo tutumie michezo, tutumie kalamu zetu, tutumie radio na media mbalimbali kwa maana ya social media ambazo zipo, kuhakikisha kwamba wakati tunazindua ushirikiano wetu huu na Wizara ya Afya, basi tuhamasishane kweli kweli, na naamini kwamba kesho kutakuwa kuna wataalamu pale, ataongea Madam Agnes hapa ambao watakuwa wanachanja watu na sisi na Project Clear tumekubaliana kwamba watu 100 wa kwanza maana yake watapata tiketi za kuingia bure pale. Wataangalia utaratibu na watasemea vizuri, lakini sio tiketi tu, vile vile watapata zawadi nyingine wale watu 100 wa kwanza ambao watakuwa wamefika kwa ajili ya kuchanja kesho, na naamini kwamba watu wengi watajitokeza kuja kuchanja ili pale tutapokuwa tunapeleka hata maombi ya kuomba hizi mechi zetu za kimataifa ziwe na watazamaji, basi tunakuwa na cha kusimamia. Lakini vile vile kwa maana ya nchi ina maana kubwa, pale mechi za kimataifa zinapochezwa bila watazamaji, tunapoteza kwa maana ya mapato. Kwa hiyo tunayumba kiuchumi kwa maana ya vilabu vyetu, lakini hata timu ya taifa yenyewe huko nyuma tulikuwa tukicheza hapo mechi imejaa uwanja mnapata hadi shilingi milioni 500 ambazo mwisho wa siku zilikuwa zinasaidia wachezaji kwa maana ya posho, kwa maana ya accommodation, kwa maana ya usafiri wa kimataifa. Lakini kwa kutokuwa na watazamaji, vitu vyote hivyo tunakuwa tumevi.